Mi niseme kwamba ukisema Simba mbovu ni maoni, mtu akataliwi, lakini kwa kigezo gani ndio hicho itakuwa shida. Maana sisi ndio tunaongoza ligi. Hivi niwaambie Watanzania wajue, mara ya mwisho Simba kufungwa Dar es Salaam ni na wale Majans Sevilla ya Spain mwezi wa 5 mwaka jana. Yaani na miezi kama 7-8 Simba haijafungwa taifa. Yaani imagine tumefungwa mara mwisho ya timu kutoka Spain, Sevilla. Tumefungwa na Yanga. Inaingia akilini. Yaani tutakuwa ndazimu wa mwisho. Jana nilikuwa naambia wachezaji hakuna excuse ya kupoteza mechi ya kesho. No excuse hata moja haipo. Timu bora, mnalipwa vizuri, mnakaa camp nzuri, mnalipwa kwa wakati, mmesajiliwa kikosi cha maana, mnapata kila kitu. Mfungwe na hawa Yanga.
Shida inawezekana sio wachezaji, na hili swali linatoka kwa Ali kutoka Tabora, anasema kwamba je, kesho hamtampangia kikosi?
Shida uchawi itakuwa.
Maana kuna tabia kwamba viongozi wa Simba
Hakuna, unajua huku mtaani watu wanadanganyana. Hivi wewe, sisi tumlete mtu kutoka nchi za nje huko tunamlipa mshahara zaidi ya milioni 20 tuje tumpangie kikosi. Hizo dhana za kizamani sana. Mimi nimekaa Simba mwaka wa 5 wa 6 sasa hivi. Sikumbuki hata kiongozi. Kwanza utaanzaje kumpangia kocha professional kikosi? Yeye ndo anaokaa na timu. Ni watu tunadanganyana mtaani vikosi. Na hii inatokana na baadhi ya waandishi kuleta dhana potofu. Haiwezekani, haipo hiyo. Mimi nimekaa na timu miaka 5 6. Labda hiyo Simba ya nyuma katika kipindi nilichopo sikumbuki kuna mahali eti kiongozi anampigia simu kocha huyu apange, huyu acheze, huyu asicheze. Watu wanadanganyana, inatoka wapi hiyo?
Ali anasema mwambie haja afafanue toka Simba anaanza kukutana ni mara ngapi Yanga ametoka kidedea na nyuma na Simba amefungwa.
Tunazungumza, unajua siku hizi, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Ukianza kuzungumzia Yanga sasa hivi, hiyo ndo kitu pekee wanachosafiria nacho. Historia, historia, historia. Ndio maana wanajiita mabingwa wa historia, tumewafunga Simba mara nyingi. Mwaka gani? Nazungumzia generation iliyopo. Leo Simba ina washabiki wengi kuliko Yanga kwa sababu tunakwenda ndio wanaoona sasa hivi. Wanaanza kutajia historia hapa za kina Chifu Mkwawa, Chifu Mareale.
Channel 10 Up, nia tofauti na ya